Uliojaa mapenzi, Odo wetu mlezi, hakika tutakuenzi. Ya jikoni tuliweka sisi matumboni. Kwa heri Odoika, hakika tutakumisi. Tutamisi yako mapochopocho, kuonja vyakula riziki. Wewe kwetu ni jicho, kwetu ni chema kitabu. Kamera zako macho macho na kutuposti YouTube. Kwa heri Odoika, hakika tutakumisi.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together?
Guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kuna sura hii, kuja nifute lens. Kama mara ya kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. I'm sorry for my voice, naumwa na kifua na mafua, naumwa na kichwa pia. Nenda hospitali kwanza, nataka niende hospitali kwanza and then by the way nasafiri, naondoka nahama Tabora. And kuna lots of things happening, kuna vitu vingi vinatokea. I hope bado niko consistent kwenye hii vlogmas. I'm not sure, but I hope so that I'm still consistent. Tuna skip one day, Friday and Saturday and Sunday hatuna vlogmas. And kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba right now ninaenda kukutana na plans of today ni kunaenda kununua unga ubuyu, nataka unga ubuyu pamoja na ubuyu. By the way, dagaa sijui nitaonyesheni baadaye makesho. Dagaa na kibambaa nimetoka Mwanza, Dodo amenitumia. Naenda na Mziwanda shopping. Naenda shopping na my sister kuchagua what I want. Na what I want nimemwambia, amenipiga nikamwambia wewe unaenda na mimi shopping nikachagua what I want. Akaniambia yes. Nikasema Mungu wangu, this, let me go, let me go. Nimekumbuka kitu. Umeona ile box pale ya vyombo nimeshafunga. Nimeshafunga box la vyombo, nakumbuka sasa naenda kununua more vyombo. Anyway, not more vyombo. I just want 7 dishes. Kama mmesikia, I want 7 dishes for my home. 7 dishes are ama hot pots. And what else? Kwa hiyo box ile pale juu na dagaa, box yangu liko pale, naenda kununua sasa hivi. Naenda kununua what? Naenda kununua what tena? Ubuyu, unga ubuyu na ubuyu. Mtwili nimeshanunua, asali nimenunua, sio kama nimeonyesha, I hope nimeonyesha, ama nitaonyesha nikishafika. Ndio vitu naenda kuvinunua, na naona kuna mvua, kuna dalili ya mvua, kwa hiyo niende hospitali kwanza haraka nikapewe dawa na cough, kikohozi kikavu, dry cough. Yes. Diagnosed by myself. Anyways, what else? Nasikia njaa, mwisho amekula everything, everything mwisho amekula jamani. Yeah, imagine, he doesn't think about who's next, this boy. Anyways, what else? Maji yamekatika, umeme, mama ulikata umerudi, afu leo ni Ijumaa pia. Mwisho anataka anajiandaa kwenda masjid. Mafuta yangu nilikuwa nayasafisha, yamesha na niliyochujika yote, kwa nitarudi hapa nitaonyesheni mara ya mwisho nikiweka corn flour. What else? Dakika 3 naongea. It's because I miss you guys and I love talking to you guys. What else? Nothing else. We're done. Abuku na mishkaki Masudi, mimi na wewe hatuwezi shindwana huku duniani.
Naona mwandishi wangu anadukua. Ngoja nimtolea kitu kizuri.
Masudi.
Dukua vizuri.
Hey, I'm vlogging.
Sasa nywele zako zimeshabadilika sana. Zimekuwa kama nani?
Hey, you see yourself.
Ni nini lakini?
You see.
Guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. By the way, naelekea sokoni. Nusu ni sahau, nilikuwa nasahau kwamba natakiwa ni vlog. Nilikuwa nasahau. So, nataka niwaambie naenda sokoni, naenda kununua vitu ambavyo navihitaji kwa ajili ya kusafiria. Kama nilivyowaambia ninasafiri, naondoka. Kwa kuna vitu nataka ninunue kwa ajili ya safari, yani kuondoka navyo. Nitaonyesha nikiwa nanunua na nikirudi pia nitafanya haul muweze kuona vitu ambavyo nimevinunua vyote kwa ujumla. So come along with me.
And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever.
Okay.
Forever.
Ukifika kule kama utakuwa na kopo itakuwa
Forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you?
Zote tunabandika kope za moja moja na za mkanda.
I put your favorite song on just to wake you up.
Habari ya mjini ni kwa Frank Kucha. Warembo wanapajua kwa Frank ndo habari ya mjini.
When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment.
Ukifika kwa Frank umefika, utoke uende wapi mama? Hakika Frank.
Can we stay here forever?
Ndo sina.
I'm loving this moment.
Kuna jenza
Can we stay here together?
zipi?
If I could stop the time, don't you know that I would?
Hizi. Hizi. Hizi.
'Cause I'm just loving this moment.
Hizi ziko tatu hizi. Hizi hapa.
Can we stay here forever? Forever.
Hazinaga shida, hii ni OG kabisa.
Hiyo ni lita ngapi shemeji?
Lita moja.
Forever.
Lita moja.
Yaani hii ukiona chupa imeandikwa famous, ndio original kabisa.
Forever.
Ikiwa neno gani ndio sio?
Andika.
Naomba mixer yangu niende nayo Nairobi. Shemeji. Nilitunza mixer.
Hata siku zote unacheka na Sheila.
Ile kubwa ile.
Mimi nasema ah, wewe leteni mixer yangu hapa popote.
Hapo inabidi nije.
We stay here forever. I'm loving this moment.
Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. By the way, naumwa. Last vlog niliwaambia kwamba nilikuwa naumwa, natumia dawa but bado sauti haijaja, yani sauti bado imetoka imekauka, but we're still doing this despite. Anyways, nilikuwa nataka niwaambie today is my second last day, is my second last day in Tabora. And kuna a small function nyumbani tunafanya kwa dadangu, ananiaga tu, yani it's just family and friends and a friend. There's not even friends, just one friend who knows. Up to now, I'm sorry for other friends. I know akina Majija, you are going to kill me, but yeah, it's just my family and my friend and Sheila only, and my sister. So today dadangu ananiaga. Kama mlivyoona last time tulikuwa hapo naye, nipeleka dukani kwenda kununua vitu, nikanunua what I really wanted. So guys, I'm so excited. Tunamsubiri boda. But kabla kumsubiri boda, sasa hivi napitia dukani. By the way, nasema by the way sana. Anyways, nataka twende dukani, nenda dukani. Duka ambalo tulipita jana, lakini tutaangalia duka lingine kwanza. But duka ambalo tulipita jana tukaona yeye mimi kwa sijamnunulia dadangu chochote, by the way. Nilikuwa sijanunua chochote. Kuna jagi la kunawia, yani la chuma lile, akawa amelipenda. Kwa hiyo nikasema ili nakuja kununua, nilikuwa na mpango nikasema nitakuja nitamnunulia ile jagi kama zawadi. Yes. Kwa hiyo tunaenda sasa hivi, naenda kwanza dukani, niko na Sheila, naenda dukani kwanza kununua vitu. Baada ya kununua hivyo vitu ndio tutaenda nyumbani sasa. By the way, and ni shughuli yangu ananiaga, ama ni shughuli yangu kuniaga, sio shughuli, ni kipaji tunakula, ni it's a eating day of because I'm leaving Tabora for good. And pia kutakuwa na hakika Ya mwanangu Haitham. Kwa hiyo vitu viwili tunafanya, hakika ya Haitham pamoja na my farewell party. It's not a party, but it is a party. I'm going to call it a party throughout this video. Cause so right now tunaenda sokoni, namsubiri Doto, my boda boda who I will miss a lot. Muulize habari. Eti.
Za chuma.
Za chuma zinakuja na kibakuli chake. Hamna.
Hizo nazo ni za umeme.
Za umeme za chuma.
Ya YouTube. Okay, let's go. We can go now. We can go. We are home. Kunywa chai. Tumefika kwa Msiwanda. Kuna maziwa. Mimi want maziwa. What is this? Maziwa bwana. The milk.
Kama kule kule nyama.
Kwenye nyama Kwenye nyama hizo.
Kwenye nyama mwanangu, hebu piga hapa.
Shikamoo.
Eh. Na kashungi kangu kamekaa vizuri hapa.
Sasa nyama kama nyama inachukuliwa nyama yenyewe tu.
Ah, nisikia natupa na sisi nishike na kushika hapa.
Yule mwingine ndugu yake ni nani? Guys, kwa hiyo tumesha sasa hivi ni saa almost saa 8. Bado watu wanaendelea kufika kuandaa, maandalizi yanaendelea. Mzee ndo amefika and bado tunaendelea kujiandaa. Mimi niko ndani kwa sababu mimi ni mwali. Sitegei kazi jamani, mimi ni mwali. Sasa nitaanzaje kuzunguka zunguka? Anyways, kwa tumsubiri mzee aingiaje tujue tunaanzaje.
Hey, master mwenyewe. Mamba huyu hapa. Wow.
Bana.
Mbona kuna joto hivi?
Ukajistiri.
Nimekuja nimechangamka.
Ah, mzito na huyu paka wenu katikati.
Umelala usingizi. Sasa Elisa hizi siku mbili anamalizia. Sasa
Ila
Nakwambia. Nimesema nifanye kitu cha majuu.
Kitu cha international jamani. Thank you dada.
Kuna maneno kibao, mafomu kibao yapo town.
Mependeza. Mashallah. Mbona msmile?
Ujao. Kwa chakula.
Dada, unajua tunakula watu wawili.
Eti niletee soda zangu hizo. Zote mbili. Hebu nipigie picha changu.
Wewe Abdu. Na kidoko nyama. Mnakaa wapi ndugu zangu? Tunakaa. Ah. Wajitegemeni watoto wa kiume.
Mlisho.
Haitham, we need to talk. Me and you.
Nenda.
Me and you. Where? Inside and outside?
Tukae hapa. Sasa hapo
Asante mchana.
Njoo rekodi basi.
Kama gogo, sisonge songe. Ah, sorry.
Kwa hapo watoto wake wana shairi kidogo, wamsomee mama yao, basi tukate keki.
Tuweze kuendelea na ratiba zingine. Kuna neno ambalo atapewa bi harusi kwa sababu shafunga ndoa. Ndugu zangu hapa mnakuwa ni dada zake na ni mzazi kwake. Kwa hiyo nitaomba kama mna maneno kidogo basi tuweze kumpatia ili akamsaidie. Na wengine mabinti wako hapa wanategemea kuolewa, wengine labda wana ndoa tayari. Basi tutakaa pembeni baada ya shughuli, tuna maneno machache, tutabaki wenyewe tumpe binti yetu, mdogo wetu pia. Ni wachache sana. Basi nataka tu mjue yani nafasi alionayo moyoni mwangu. Tunaombeni kidogo. Kaka karibu.
Ya kutambua thamani. Kukisoma hiki kitabu yataka umakini. Kwa heri Odoika, hakika tutakumisi. Moyo wako wa thamani kipenzi, uliojaa mapenzi. Odo wetu mlezi, hakika tutakuenzi. Kwetu umeonyesha mapenzi makubwa yasiyo na mapezi. Kwa heri Odoika, hakika tutakumisi. Watoto wekwa moyoni na sisi ni miongoni. Furaha yako moyoni ulishare nasi duniani. Vyako vya jikoni tuliweka sisi matumboni. Kwa heri Odoika, hakika tutakumisi. Tutamisi yako mapochopocho, kuonja vyakula wewe. Wewe kwetu ni jicho, kwetu ni chema kitabu. Kamera zako macho macho na kutuposti YouTube. Kwa heri Odoika, hakika tutakumisi. Mengi tunayo moyoni, tunahofia kububujika. Hakika moyo una huzuni, wewe kwenda mbali kwako. Mwenyezi Mungu maanani akulinde kuondoka kwako. Kwa heri Odoika, hakika tutakumisi. Tumeshakumisi tayari, hatuna budi kukuombea. Yakawe mengi mazuri maishani twakuombea. Yakawe ng'ari ng'ari, usiache kutembea. Tunakumisi wanao, dada yako na marafiki zako. Salamu huko Nairobi, salamu kwa bamdogo. Chetu cha thamani tumempatia bamdogo. Muwe tayari kupokea ugeni, hakika hatuachi kuja hata kidogo.
Kitu cha zamani hicho kimeeleweka.
Tunakumisi wanao, kipenzi chetu cha thamani.
Aibu kwa nini?
Tamati tumefikia, dua njema twakuombea. Pokea maneno yetu ya thamani.
Would you stay till the morning light?
Alikuwa namshika mamdogo kwenye harusi akilia.
Or would you follow me?
Ya kulia.
Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Till the morning light. Till the morning light.
Unataka urudishie?
Till the morning light, yeah. Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Maybe I'm just too weak. Maybe I'm just afraid of being alone. Well, I don't care, 'cause right now I feel the love that we said we would find.
Aisee sema.
Kazi zake
Oh, I know that.
Bwana niambie.
asubuhi, mume asiende kazini hajanywa chai.
Ehe. Mhm.
Mume avae nguo imepigwa pasi na mke, kuanzia boxer iwe safi mpaka soksi.
Mhm. Anakusikia. Eh.
Sio imetoboka, soksi imetoboka, ashindwe kuvua viatu ofisini anapata joto.
Eh.
Umenielewa mwalimu?
Elewa.
Alafu mume anatakiwa kuhengwa. Yaani anaelewa.
Kuhengwa. Kama hivyo. Mmemwona jamaa mamangu hapo nafundwa leo.
Yaani mwari asitoe, yaani mi somo sijatoa boko. Sasa ole wake mwari akatoe boko kwa anapokwenda. Kazi nimemaliza.
Remedy, or would you stay with me?